Kizaazaa kimezuka, maswali yamekuwa ni mengi, majibu yamekuwa ni mengi, mijadala umekuwa ni ule ule. Young Africans mara baada ya wao kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Sasa wengi wanabishana kuhusiana na wanafananisha nusu fainali mbili kati ya ile ambayo Simba aliweza kucheza miaka hiyo ya mwaka 1970 na kitu hivi, 74 kama sikosei, na hii ya jana ambayo Young Africans wameweza kushinda. Sasa mijadala imekuwaje? Ni kwamba wengi wanasema ile ilikuwa ni nusu kaputi na hii ni nusu fainali, lakini hiyo ni mijadala. Moja ya watu ambao wamekuwa wakishikilia sana bango hili ni aliyekuwa afisa habari, amini msemaji wa Young Africans ambaye ni Haji Manara, na baadhi wasemaji wa Young Africans ikiwemo Ali Kamwe, lakini pia Rivaldinho, mambo yako hivyo bwana, lakini na mashabiki wa Young Africans. Lakini Simba nao si haba, wanatetea kile ambacho waliweza kukifanya miaka hiyo ambao wengi pengine walikuwa hata hawajazaliwa, lakini yote hayo ni kutokana na Usimba na Uyanga. Vipi kuhusiana na le professional legendary wa hizi kazi Shaffih Dauda anasemaje kuhusiana na hili? Anasema itabaki kwenye kumbukumbu kuwa Simba ilicheza fainali ya michuano ya Afrika, utake usitake, ni kuwa Simba tayari alishacheza hii michuano na akafika hatua kubwa zaidi. Ipo wazi na ukienda kwenye rekodi za kafu ipo hivyo, na kilicho badilika ni jina na format tu, lakini michuano ni ile ile. Anazungumza hapo Shaffih Dauda, huyu mkongwe kwenye hizi kazi legendary of course kwenye tasnia ya journalism, amethibitisha kwamba kile ambacho waliweza kukifanya Simba kitaendelea kubaki kwenye rekodi. Kilichobadilika hapo ni format na namna gani ambapo imekuwa. Huyu ni Shafi, mchambuzi wa soka. Sasa mtazamo wako pia ni muhimu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wewe unafikiria nini kuhusiana na hichi mjadala? Huu ni mjadala ambao uko hai ama ni mjadala ambao haupaswi hata kujadiliwa hata kidogo? Lakini of course Simba Sports Club alikwisha fanya, lakini Young Africans naye first ever tunasema kuweza kutinga kwa mara ya kwanza, sio mbaya na si haba. Watakwenda kucheza na Marumo Gallants kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, na ambao pia wamefanya makubwa kwa kuweza kuitoa Pyramids hawa hawa ambao walikuwa wanahofia wengi sana, lakini FAR Rabat naye yuko nje, Waarabu mwaka huu chali na mambo yako hivyo. Young Africans of course wanawakilisha taifa la Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Tarehe 10 saa 1 usiku kitaumana pale Mkapa, Dar es Salaam, ambapo watakuwa hapa nyumbani Tanzania.